Naam kabisa, hii ni Sanga Media TZ. Mara baada ya mgombea udiwani katika kata ya Pugu Frank Mang'ati akitoka kuzungumza na wananchi wa Kimani Golani, na mbele ya kamera tupo na mwananchi wa Kimani hapa Golani, atajitambulisha kwa majina yake yote matatu.
Naitwa Asma Amri Mweruguzi kutoka kijiji cha Kimani Golani.
Bibi Asma, nadhani wananchi mmetoa maoni yenu mbalimbali, hususan swala la barabara, pia masuala ya maji kutoka saa 6 za usiku pamoja na mambo ya watoto wakati wanarudi shule kutoka shule ya msingi Mizengo Pinda huwaga wanapata tabu sana, na wengine huwa wanasukumizana sukumizana. Wewe kama wewe unaona mheshimiwa diwani ataenda kutekeleza yote aliyoahidi leo?
Kwa mimi kama mimi na wananchi wenzangu tuliokusanyika leo, tunaamini kwamba atatusaidia na tutamchagua ili atusaidie hayo tuliozungumza, kwa sababu bila kura zetu sisi hawezi kutupa msaada wote yeye peke yake. Kwa hiyo tushirikiane sisi wananchi, tumchague yeye ili atutimizie zile kero zetu.
Ukiacha na maoni uliotoa kuhusu swala la umeme, huenda labda uliona watu wengi haibu ya kuongea, labda huenda kuna changamoto nyingine unaweza kuisema mbele ya kamera.
Kwa sisi huku toka sisi tuseme kwamba mimi niliokuta huu mji, changamoto kubwa sana zilikuwa kama changamoto tano. Tunashukuru tulikuwa tuna changamoto ya shule, lakini sasa hivi tunao shule yetu hapa Mizengo Pinda. Tulikuwa tuna changamoto ya maji yamefika, japo ndio hivyo tumeweka tu mabomba kama boshe, ni maji kama hivyo ndio usiku mtu atoke usiku, na wao wanakuwa hatumi taarifa kwamba muda fulani maji yatafanyaje yatatoka. Sisi tunaita changamoto kwa sababu hatuna taarifa kutoka kwa maji, lakini mabomba wametufikishia. Na kuhusu umeme wametuletea, tunashukuru. Sema ndio imetokea changamoto kwamba umeme unakuwa unawaka na kuzima na kusababisha vyombo vya ndani vinavyotumia umeme kuharibika, na tukiwafuata wanasema jenereta ni dogo. Kwa hiyo sisi tukimchagua, tunaamini kiongozi wetu atatimiza kero zetu kwa wakati na tutapata mwafaka wa kero zetu.
Kwa muda wa mchana umeme unakuwa mnautumia vizuri kabisa?
Kwa muda mchana hakuna tatizo kabisa, lakini kuanzia saa 2 na kunakuwa kuna tuseme kama mgao. Kuna nyumba za huku bondeni unakuwa unaweza kuangalia hata TV au kusikiza hata redio, lakini kwa nyumba za huku juu hata taa pia zinakuwa haziwaki. Ndio changamoto hiyo. Kwa hiyo tulikuwa hatujui changamoto ni nini, lakini tumeenda TANESCO akatuambia changamoto ni transformer.
TANESCO ya wapi? Ya Kisarawe ya
Kisarawe, kwa sababu sisi tulipatia umeme huku Kisarawe, ila kwa sababu ni hatujui wilaya ni yoyote, mradi tupate nini huduma sawa, lakini changamoto ndio hiyo.
Naam kabisa, Bibi Asma naye akiongea changamoto zake kupitia kamera za Sanga Media TZ. Nikukumbushe tu usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Asante sana.